Mrundikano wa wanafunzi darasani bado ni tatizo katika skuli mbalimbali hapa Zanzibar. Mrundikano huo umeonekana katika baadhi ya skuli za mkoa Mjini Magharibi, ambapo hali hiyo inawapa wakati mgumu walimu kufuatilia wanafunzi katika masomo yao. Shadia Mohamedi ana taarifa zaidi.
Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Mafunzo ya Amali imesema ina mpango wa kujenga skuli mpya 9 za kisasa kupitia mradi wa SAD Aid Project ambazo zitagharimu dola milioni 10,200,000 ambazo ni mkopo kutoka OPEC Fund. Akizungumza na ZBC, mkurugenzi idara mipango, sera na utafiti, Wizara ya Elimu, Mafunzo ya Amali, Khalid Masud amesema skuli hizo 5 zitajengwa katika mkoa wa Mjini Magharibi na 4 zitajengwa Pemba, ambapo zabuni ya ukandarasi zimeshatolewa na ujenzi huo unatarajiwa kuanza kati ya mwezi Mei na Juni mwaka huu.
Yatapunguza tatizo kiasi kikubwa sana, lakini haina maana kama tukishajenga haya hatuhitaji tena. Unajua growth rate yetu sasa hivi au facility rate wanaita fertility kubwa sana Zanzibar. Tunajitahidi kuhakikisha tunapunguza, kwa sababu sasa hivi tuna skuli nyingi au wilaya karibu zote isipokuwa wilaya ya kusini tunakwenda double shift. Skuli zetu zote double shift. Lakini sio lengo letu double shift, lengo letu one shift tu. Kwa sababu wenzetu wa private ukitizama wana muda mzuri watoto kusoma. Shift moja tu. Wafika saa 9 wengine. Wakifika bado wanasasa wale wanamaliza mapema curriculum zao, wanapata muda mzuri, lakini sisi ikifika 7 mtoto atoke waingie wengine. Na shift ya mchana muda unakuwa mdogo zaidi. Unaona? Sasa ni lengo letu shift moja tu. Na tungekuwa na madarasa ya kutosha, basi tungefanya shift moja tu sisi.
Msaidizi mwalimu mkuu Topepo Al Hassan akizungumzia kufarajika na ujenzi wa skuli hiyo amesema uamuzi huo utasaidia kupunguza idadi kubwa ya wanafunzi madarasani na hatimaye kupata matokeo mazuri, huku akiiomba Wizara ya Elimu kulitafutia ufumbuzi tatizo la upungufu wa walimu katika skuli hiyo.
Nipongeze serikali kupitia Wizara ya Elimu kwa kuweza kufikiria na kuamua kuweza kutujengea skuli ambayo itakuwa itakidhi mahitaji ya hawa wanafunzi, kwa sababu kwa kweli kuweka wanafunzi 130 au kuanzia 100 zaidi hapo kwa kweli ni usumbufu tayari. Kwa maana hiyo basi nishukuru serikali kupitia Wizara ya Elimu kuweza kufikiria swala kama hilo hapo.
Skuli zinazotarajiwa kujengwa ni Mwembe Shauri, Kinuni, Bububu, Chumbuni na Fuoni kwa Unguja, na Chake Chake, Mwambe, Mkoani, Micheweni na Kizimbani Wete huko Pemba. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.